Miaka 10 ya Nasibu Abdul Bwana Diamond Platnumz inakwenda kufanyikia kule Kigoma, na yawezekana hili ndilo tukio ambalo linaonekana kuwa tukio kubwa sana kwa Tanzania kwa kufungia mwaka 2019 kuingia mwaka 2020, hasa katika upande wa burudani Tanzania. Na kikubwa alichokifanya Diamond hakijawahi fanyika na msanii yoyote yule hapa Tanzania. Amejaribu kuchukua listi kubwa sana ya wasanii wote wameungana naye safari ya kuelekea Kigoma kwa ajili tu ya kuadhimisha miaka yake 10 ya tangu ameanza kufanya mziki wa Bongo Flava. Sasa listi ya wasanii ambao wanapatikana pale, kila star ambaye unamfahamu wewe yupo pale kwenye safari ya kuelekea Kigoma. Na kubwa kuliko ni kuhusiana tu na the way safari ambavyo imefanyika, limetumika treni tofauti na safari zingine ambavyo wamekuwa wakizifanya ukienda kwenye tour tofauti tofauti, na treni limejaa wasanii kweli kweli, na kuna mambo mengi kweli kweli ambayo yanafanyika mle ndani kama burudani, kula starehe za hapa na pale, yote hii safari ya kuelekea Kigoma. Lakini moja kati ya jambo ambalo linaonekana limeibua maswali ya watu wengi sana kwenye mitandao ni kuhusiana tu na uwepo wa Wema Sepetu kwenye safari ya kuelekea Kigoma. Watu wanahoji sana, kwa nini Wema Sepetu hayupo kwenye safari ya kuelekea Kigoma, ikiwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni muhimu sana kwenye maisha ya Diamond Platnumz, hasa katika swala zima lake la kimziki. Na tunakumbuka Wema Sepetu ndiye mwanamke aliyemfundisha kwa kiasi kikubwa sana Diamond kuzungumza Kiingereza, na walipokuja kuachana mahusiano yao kuvunjika, basi kukawa hakuna maelewano mazuri baina ya Diamond pamoja na Wema Sepetu. Lakini siku za karibuni walionekana ni watu ambao wamemaliza tofauti zao. Sasa kwa nini Wema Sepetu hajaingia kwenye safari ya kuelekea Kigoma? Ingawa ukitazama baadhi ya watu ambao walionekana kuwa na tofauti na Diamond ya hapa katikati, nao wameingia kwenye safari ya kuelekea Kigoma. Kwa mfano akina Mwarabu Fighter, akina Bob Junior, watu mbalimbali wameingia kwenye safari kuelekea Kigoma. Kwa nini Wema Sepetu? Yawezekana Diamond amemdharau Wema Sepetu, hajataka kumtafuta. Ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya Diamond pamoja na Wema Sepetu, ikiwa mastaa wote wameungana na Diamond kwenda kumsapoti miaka yake 10? Kwa nini Wema Sepetu? Hili ndilo swali kubwa sana ambalo watu wengi wanajiuliza. Kipi kimesababisha Wema Sepetu asiwepo kwenye listi ya safari ambayo inaelekea huko Kigoma kwa ajili ya miaka 10 ya Diamond Platnumz? Na mpaka hivi sasa kwenye ukurasa wa Wema Sepetu hakuna chochote alichoandika kuhusiana tu na yeye kutokuhudhuria safari yake ya kuelekea Kigoma, na Diamond pia naye hajasema lolote kuhusiana na kutokuwepo Wema Sepetu kwenye safari ya kuelekea kule Kigoma. Na ni moja kati ya safari ambayo itatumia masaa 48. Nafikiri kesho kutwa ama kesho jioni wanaweza wakawa wamefika Kigoma, na tarehe 31 moto utakwenda kuwaka pale Kigoma kwa ajili tu ya miaka 10 ya Diamond Platnumz. Asante sana kwa kuendelea kuitazama chaneli yetu na kuifuatilia kwa baadhi ya mambo tofauti tofauti ambayo sisi tunakuwekea, lakini usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kile chochote ambacho unahisi kinafaa na kinaweza kikaijenga chaneli yetu.